Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ametoa taarifa ya kuandika barua kujiuzulu kwa klabu hiyo ambayo ameshare katika mitandao yake ya kijamii. Taarifa hiyo inasema, leo nimeandika barua kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito, yani transition, na makabidhiano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana. Nawatakia mafanikio mema. Simba #nguvu moja. Barbara Gonzalez. So hii hapo ndio taarifa ya Barbara kwa taarifu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba anajiuzulu nafasi ya afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.